By now most of you mmeona kuwa visa za Waganda from next year January 2026 hazitoki. Yeah? Wengi wetu ambao tuko hapa UAE tunajua kazi ya Waganda, kazi yao ni kwanga nini? Ni kazi ya kuuza pochi la biashara, ama unaweza sema wanauzanga sehemu telezi, ama kwa lugha ya Kimombo tunaitanga wanauza kinesh. Yeah? So this should be a wake up call to anybody mwenye ambaye ako huku, especially sisi wa Kenya. This should be a wake up call. Walianzanga na Wanaijo, wakaban sijui Morocco, wakaban sijui wapi na wapi, Pakistan. Unaona? So this should be a wake up call to sisi wenye ambao tuko huku. We must behave. Tusimisbehave, tuumize watu ambao wanakuja nyuma yetu. So simply because, kwa sababu hii unapatanga the people are coming after you ndio wana pay for the sins which yenye wewe umecommit. Unaona? Wewe umecommit kitu, umeshikwa, umedeportiwa, umeenda nini na nini, but sasa mtu ambaye ana pay the price ni wale ambao wanakujanga sasa. Mtu ambaye anataka kuja huku genuinely kutafuta kazi, kufanya kazi, kwa sababu ako na watu wanamtegemea kusupport familia yake, wale ndio wanaumia. Kwa sababu kama saizi, tell me why ati visa za watu mtu ambao ni from Kenya na ambao kama uko 18 to 40 years hazitoki. Kwa nini? Kwa nini? But ukienda na Sharjah zinatoka. Kwa nini? Then itafika pahali kuwa hata hiyo Sharjah ukiingia na hiyo visa yako yenye ambayo umepatiwa, ya itafika pahali kuwa pia hiyo visa ya Sharjah uwezi, you cannot. Umeona hapo wamestate kuwa long term visa hauwezi kuibadilisha ikuwe work visa. Itakuwa tu ni wewe umeingia nao kama tourist, umalize utourism yako ya 2 months una urudi, hauwezi change tena work now. So wanataka wana kuemploy watu direct from home. So guys, wenye ambao tuko huko, just please let us just be careful, let us just behave. Tunajua hiyo si nature yetu kukua wapole, but saa ingine wanasemanga cowards lives longer. Mtu mjinga ndio ishingi sana, watu vierere udidimianga haraka, yeah. So place ambayo imefika ni kuomba tu Mungu wenyewe tumalize huu mwendo salama bila kubaniwa, kwa sababu tuna expect pia sisi in future kuna watu wetu wanyako home pia tuna expect kuwa later on watataka kuja kufanya kazi pia kama sisi huku. Tusiwaharibie this time simply because of our negligence. Kuna vitu ambavyo tunaweza avoid. Kuna vitu ambavyo tunaweza avoid, guys. Si lazima kila kitu tu. Siku hizi tei kama ni tei yenye sisi tunajulikana kukunywa pombe. Siku hizi tei unaweza enda ununue very cheap kwa hizi ma MMI ama Eastern sijui nini hizi. Uende tu kunywe kwa nyumba vizuri bila vurugu yoyote, si muende mkakutane pahali mnakunywa. Najua ni raha kukunywa mkiwa pamoja. But historia wa Kenya wakisha kunywa wanaanza kuvurugana, kupigana. Hii ndio inakuanga stress, kwa sababu Mkenya naye akisha kunywa kelele, kitu ya kwanza security atakuja, mara wamepigana, mara wamepasua sijui nini. Guys, tujaribuni ku avoid tu hii for the sake of our future, yeah, loved ones wenye ambao watakuja huku pia kutafuta kazi. Kwenda Europe ndio unaona Trump ndio huyu saizi, kama huna $100,000, hiyo ni karibu 13 14 million, hauwezi ingia USA. Hii Europe hii pia unaona huku saizi France juu wapi watu wana demonstrate, watu hawataki migrants. Yeah, in short hatutakikani kila pahali kwa sababu hatu behave. Yeah? To behave ni tu tujue kwa ni kwetu wenyewe ni kwa mashida tumetoka kwa third world country. Yeah, tunajua kuna watu ambao hawezi behave, but sasa wewe personally utabeba mzigo ya mtu mwenye hawezi behave. Hiyo ndio shida sasa ya huku. Wewe unabebanga mzigo ya mtu ambao ame misbehave. Wewe uko kwa line yako unafanyanga kazi venye unatakikana, you are always abiding by the law, but kuna mtu pahali pia anajaribu very very much, anajaribu very hard avunje hii sheria ambayo hao watu wanaweka, wale watu ambao wanasemanga sisi kung'olewa labda ni bulldozer sijui nini. Utasikia mtu akisema hapa hizi sheria waliweka from kitambo, so yeye atavunja tu kwa sababu sheria ziliwekwa from kitambo, but lazima ujue kwa hizi sheria ziliwekewa watu hiyo from kitambo. So the moment unavunjanga hizi sheria zao ndio utajua kuwa unakuwa manhandle moja ukiwa hivi peke yako. Hiyo ndege unapandanga ya deportation ukiwa peke yako. Cell pale utaenda ukiwa peke yako unless umeshikwa na gari, but pale kwa stand ukipelekwa kwa court uko one man. So guys, let us just try to behave, guys, for the sake of our loved ones wanakuja baadaye.